Hiyo gavana wenu huyu Barasa, mimi nikiwa waziri, amekuwa mtu mdogo CEO ya serikali, akaenda akaiba pesa Ketraco. Mimi ndo niliongelesha Mheshimiwa William Ruto akiwa naibu wa rais, ndiye akaongelesha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nikawaambia huyu kijana anatoka nyumbani, na hata kama amefanya makosa tunaweza kumrekebisha. Is the only CEO kutoka Wangaland mwenye niko naye kwa hii serikali. Mheshimiwa Uhuru akasikiza, ndiye akarudisha Barasa kazini. Leo Barasa anasema Rashidi mwizi. Mimi ni mwizi, lakini wewe nilikurudisha kazini kama umeiba pesa ya Ketraco ukichunguzwa na EACC. Eh? Nyinyi mnanielewa? Eh? Barasa huyu mimi sijawahi chunguzwa na EACC ati nimeiba pesa serikali. Lakini as we speak today, Barasa has an ongoing case. EACC aliiba pesa ya Ketraco. Barasa huyu ako na kesi EACC, ameiba pesa ya madawa ya Kakamega County, anachunguzwa. Mimi sijawahi chunguzwa. Sasa kati ya mimi na Barasa, mwizi ni nani jameni? Sasa unaona vile tunaongea hapa, nikiwa waziri katika serikali, Barasa alikuwa anaishi Kiambu, eh? Mwisho wa dunia kwa kona pale. Leo as we speak here now, sasa Barasa amekuja Karen, sasa ni jirani yangu, na amemnunulia nyumba Sarbi Mumias Sugar. Eh? Mnaona hiyo maneno? Khalwale, senator yenu. Khalwale has served as a member of parliament for 3 good terms in Ikolomani here. Khalwale did not have a home. He's now serving his second term as a senator. Khalwale did not have a home. But today, mama yangu, ukienda kwa boma ya Khalwale, unafikiri unaingia State House. Tumeenda kuchunguza. Nani amejenga boma ya Khalwale? Sarbi Mumias Sugar. Mlimuona juzi kwa Senate. Ati Mr. Speaker, I stand by the current investor in Mumias. He's doing a very commendable job, Mr. Speaker. If you go to Mumias, Mumias town is growing. Youth have employment. Women are doing businesses. Really? Wamama mnafanya biashara? Vijana mmepewa kazi? Tauni yetu ya Mumias inang'ara. Lakini seneta wenu ndio ule kwa Senate anasema Sarbi anafanya kazi mzuri, Mumias town inang'ara, wamama wanafanya biashara, vijana wako na kazi. Anasema hiyo kwa sababu yeye tumbo yake imejazwa, ameshajengewa boma. Unaona? Na ndio vile mimi nimesema mama yangu, hata wanitishe, watume ndugu zangu hawa washike mawe, washike rungu. Vijana sikizeni. Siku nyingine nyinyi hii Wangaland,